Junction 1 dakika 38. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni vyema kwa niandikie ujumbe wako na tupata kutoka katika maeneo gani. Kolabo nzuri kweli kweli, Mohamed Isa maarufu kama Momo Chan, kolabo nzuri pamoja na Joga Bonito Republic Desmond Hosea, lakini yuko hapa Victor Simon Legendary, unaweza kumuita hivyo. Sisi tuko vizuri na tunahakikisha tunakujuza katika kile ambacho unatamani kukisikia katika upande mzima wa michezo. Desmond, hebu tuwatazame Morocco ambao tunakwenda kukutana nao. Ni timu ya namna gani kwa ufupi zaidi, kwa sababu siku bado zipo, tutazidi kuichakata zaidi Morocco na Taifa Stars kwa ujumla wake, lakini kwa hii leo tuitazame tu timu ya taifa ya Morocco ni timu ya namna gani, inatajwa kuwa ni miongoni mwa timu tishio.
Morocco ni moja ya timu ambayo kabla ya mashindano kuanza ilikuwa inapewa kipaumbele cha kufanya vizuri na imetoka katika kundi A. Katika lile kundi A walikuwa na mpinzani kama Kenya, mpinzani mwingine alikuwa timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo, timu ya taifa nyingine ni timu ya taifa ya DR Congo na timu ya taifa nyingine ni ya kutoka kule Angola. Kwa hiyo ukiangalia ili kundi A, yeye ameenda kumaliza kama timu ya kushika nafasi ya pili kwa kukusanya alama 9 akiwa nyuma ya Kenya ambaye aliongoza kundi. Sasa ukiangalia kwenye mchezo wake ambao amecheza, Morocco amekuja na style ya kitofauti namna ambavyo anacheza katika hii mchezo minne. Mchezo miwili alikuwa amedominate mchezo na michezo miwili alikuwa anacheza kimikakati zaidi, kama vile ambavyo Arabic football jinsi ambavyo inakuwa kwa miaka yote. Ndio ambavyo ilimfanya yeye aweze kupata matokeo katika hiyo michezo. Ukiachana na mchezo ambao amedominate ambao ni dhidi ya Kenya akapoteza, dhidi ya Zambia akashinda, lakini kote huko ni amedominate. Lakini kule ambapo alicheza kimkakati ni dhidi ya timu ya taifa ya Angola na dhidi ya timu ya taifa ya DR Congo. Ukiangalia hii michezo ilikuwa ni wapinzani wao walikuwa wameenda kutawala sana ule mchezo na wao wakageuka kama timu ya pili, wakatumia moment chache chache. Ukiangalia kiuchezaji, takwimu zao mpaka wanafika hivi sasa, unaona ni timu ambayo imefanya vizuri sana kwenye eneo la ushambuliaji, kwa maana mpaka sasa hivi wamefunga magoli 9 katika michezo ile minne waliocheza. Lakini pia ni moja ya timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi katika michezo ambayo timu ya taifa ya Kongo, timu ya taifa ya Morocco imetengeneza nafasi chache ni dhidi ya timu ya Kongo ambao walicheza nao hapo jana. Kwenye ule mchezo walitengeneza nafasi 6 tu. Katika zile nafasi 6 ukiangalia kwenye michezo mingine mitatu walikuwa wametengeneza nafasi zaidi ya hizo 6. Ndio maana umeona katika ule mchezo wakaondoka wao, changamoto ambazo walianza nazo baadaye wakaja wakazijaribu kuzisolve wakapata matokeo mazuri sana wakiwa comfortable zaidi. Lakini tunaenda kucheza nao hii timu ya taifa ya Morocco kama sisi Tanzania, nafikiri ni mchezo ambao kama sisi tunahitaji zaidi matokeo katika huu mchezo, inabidi tuangalie kwanza mahitaji ya huu mchezo ni nini. Mahitaji ni kuweza kushinda kwenda qualify katika hatua ya nusu finali. So inabidi tuandae zaidi wachezaji kisaikolojia, kwa maana tuwajenge namna ambavyo wataweza kupambana nao, kwa sababu ukiwajengea mentality wachezaji ya kuweza kushindana hivyo hivyo kwenye zile dakika 90 wataenda kupambana tu. Yaani ukiwaambia hii timu ya taifa Morocco inaweza kufungika tu vizuri, kwa sababu sio undisputed team katika hii michuano. Ndio maana umeona katika michezo yake iliyocheza wameenda kupoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza kufungika vizuri. Kwa hiyo sisi inabidi tuandae game plan yetu ambayo itakuwa vizuri na itakuwa favorable kwa wachezaji wetu kwa ajili ya kwenda kuwakabili wale timu ya taifa Morocco. Na ni timu ambayo ukiwaaminisha wachezaji naamini wanaenda kufanya vizuri katika ule mchezo.
Hivyo ndio kwanza tunaianza Sports Junction kibabe kabisa Jumatatu ya leo, kama ambavyo nimekujuza kwa muhtasari tu kwa mara nyingine. Kwa hiyo ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, kumbuka hii leo tutakuwa na mijadala mingi kweli kweli. Ligi mbalimbali barani Ulaya zimekwisha kurejea, tutakwenda kuwachakata hapo Manchester United vizuri kabisa, mchezo ambao umepigwa hapo jana dhidi ya Arsenal, washika mitutu au wa London. Tutakwenda kumulika kile ambacho kimejitokeza, lakini kwa hapo nyumbani Tanzania tunafahamu timu ziko pre-season, mnyama Simba yuko pale Cairo Misri. Ni miongoni mwa mijadala ambayo tutakwenda kuiweka vizuri kabisa, lakini tunafahamu weekend leo malizika halikadhalika kuna jambo kubwa katika soka ama tasnia nzima ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Jambo likwenda kufanyika pale jijini Tanga, mkutano mkuu maalum wa TFF Wallace Karia Kilamba minne tena wajumbe tuko nao hapa, tutaweka hadharani, lakini kama haitoshi wadau tulikuwa tunataka bodi ya ligi jitegemee na vile na vile, tutakuja kusikia hapa Wallace Karia kile ambacho amekizungumza, kama kajiweka kando, lakini bado TFF inahusika. Nikwambie tu hivi tutakuja kusikia mengi zaidi Hapo baadaye. Lakini michuano ya CHAN ni miongoni mwa vitu ambavyo tutavijadili vizuri kabisa. Mashabiki mnahitajika sana, tunahitajika sana katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe ya 22, kwani Taifa Stars iko katika hiyo hatua ya robo fainali. Desmond, bila kupoteza muda twenzetu viwanjani na kilicho mbele yetu hatuna kingine zaidi ya kikosi cha Taifa Stars kutinga katika hiyo hatua ya robo fainali, tukianza na mchezo dhidi ya Jamhuri ya Watu wa Kati, Central Africa Republic. Tulishuhudia mabadiliko kadhaa ya wachezaji na kukawa kuna maneno mawili matatu ya mashabiki. Wao walikuwa wanataka full kikosi, full mkoko, lakini sivyo bahati Hemedi Morocco, kocha mkuu, na benchi lake la ufundi ni kama walikuwa wana kitu ambacho wamekitarget mbele. Hebu tuanzie hapa, mabadiliko yale pengine yaliashiria nini?
Ya, Momo, kwenye kila mchezo huwa kila mwalimu ana approach ya kila mchezo. Yaani kila mchezo una mahitaji yake. Kwa upande wa mwalimu Hemedi Morocco, ukiangalia mahitaji ya ule mchezo ni kwamba alikuwa anahitaji timu ipate ushindi. Sasa kama alikuwa anahitaji timu ipate ushindi, lakini tayari ile nafasi ya kuweza kuqualify kwenda hatua robo finali tulikuwa nayo kama Tanzania, lakini unakuwa unahitaji kupumzisha wale nyota wako muhimu kwenye kikosi ili hata mbeleni wasiweze kuwa na changamoto nyingine ambazo zitawakuta, kwa mfano changamoto kama ya majeraha ama changamoto nyingine za fatiki ambazo wanakuwa nazo wachezaji kwa sababu wanacheza michezo back to back. Lakini kwenda kuwapumzisha wale nyota ni kwamba alishakuwa na uhakika wa kwenda katika hatua ya robo finali, hivyo alihitaji kwanza kuwapumzisha wale wachezaji wake muhimu ili wakifika katika hatua inayofuatia itakuwa ni rahisi kwake yeye kwenda kuwatumia wale nyota ambao waliwapumzisha na watakuwa na energy ya kutosha. Lakini ukiangalia mahitaji ya mchezo wa Central African Republic ambayo yeye mwenyewe kabla ya mchezo alizungumza kwamba anahitaji ushindi. Sasa ukiangalia rotation ambayo alifanya ilikuwa ni ya kitofauti kidogo. Kulikuwa kuna nyota takriban watano ambao walikuwa wageni kwenye kikosi. Kwa maana ulimuona mtu kama Ilika kwenye eneo la juu akapata nafasi ya kuanza, Pascal Msindo kwenye kikosi akapata nafasi ya kuanza, Lusajo Mwaikenda kwenye kikosi akapata nafasi ya kuanza, Pipino Ahmed naye alipata nafasi ya kwanza. Ilikuwa ni nyota watano ambao walikuwa wanaenda kuongezeka kwenye kikosi, ndio maana ukaona timu ikawa na uchezaji wa kitofauti sana. Hata muundo ambao uliingia nao kiuchezaji, aliingia na muundo wa back three. Yaani akiingia na muundo wa back three, kwa mwalimu yoyote yule huwa anahitaji kwenye kila face ambayo mpira unafika, basi awe na faida kuwa na wachezaji wengi, kwa maana akiwa nyuma anafanya build up, ana uhakika wa kuwa na wachezaji watatu. Akiwa katikati ya uwanja kwenye progression phase, ana uhakika wa kuwa nyota watatu mpaka wanne kwenye ile eneo ambalo wanaendeleza shambulizi. Eneo la juu pia anakuwa na uhakika wa nyota watatu mpaka wanne. Hivyo kwa ule muundo tu ambao uliingia nao, alikuwa anahitaji zaidi kuutawala mpira kwa kupitia idadi kubwa ya wachezaji kwenye kila eneo ambalo mpira unapita. Lakini angalia zile dakika 90 ambazo jinsi ambavyo zilikuwa, Central African Republic walikuwa hawana mahitaji yoyote, kwa maana hawakuwa na lengo lolote la kupata alama tatu ili waweze kwenda katika hatua inayofuatia. Na timu za namna hii huwa walimu wao wanawaambia, nyie nendeni uwanjani mkacheze, muenjoy, hakuna kitu kingine ambacho tunawadai, hivyo fanyeni kila kitu ambacho mnakifanya, lakini mcheze kwa juhudi zenu ambazo mnakuwa nazo. Hakuna kitu kingine ambacho taifa linawadai. Ukaona wamerelax, wamekuwa comfortable, wanacheza mpira vizuri, ndio maana ukaona ndani ya zile tu dakika 90 wakaondoka, wameondoka na sare, hivyo wakawa na faida ya kupata alama moja hiyo ambayo kwao ni kama rekodi, kwa sababu ni mara ya kwanza wanashiriki kwenye tournament na hivyo hivyo wanakusanya alama moja. Kwao ilikuwa ni kitu kizuri sana, ndio maana baada ya mchezo uliona kuwa wanafurahia, walishangilia sana.
Victor Simon, kipi cha tofauti ambacho ulikiona mara baada ya kikosi cha Stars dhidi ya Jamhuri ya Watu wa Kati, mchezo ule mabadiliko yalikuwepo mawili matatu. Mabadiliko yale, kuna cha tofauti cha kiufundi ambacho pengine kilikosekana? Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Mudathiri Yahaya, Clement Mzize na baadhi ya wachezaji wengine hawakuwa sehemu ya kikosi na walikuwa katika majukwaa kabisa, lakini Pascal Msindo na wachezaji wengine ambao walipata nafasi, Pipino eneo la katikati ya uwanja pamoja na Yusuf Kagoma, kuna cha utofauti ulikiona ama level madaraja ya wachezaji hayakutofautiana kwa kiasi kikubwa?
Kwenye hizi mechi kwanza niliangalia mahitaji ya mechi yalikuwa inahitaji nini mechi yenyewe.
Ndio.
Mechi ilikuwa inahitaji sisi hata tukitoka sare, hata tukipoteza, hatuna cha kupoteza, tulikuwa tunalinda heshima. Kwa hiyo mwalimu alichokifanya kwenye kulinda heshima, akawapa nafasi wachezaji wengi ambao hawakupata nafasi kwenye mechi nyingi zilizopita. Sawa?
Ndio.
Kumbuka Kagoma, mwalimu aliamua kumrudisha mechi iliyopita, hakupata nafasi kulingana na adhabu aliyokuwa nayo, alitumikia adhabu ya kadi, sio?
Ndio.
Kwa hiyo alichokifanya mwalimu kumpa nafasi, manake ni kumpa utimamu wa mwili, kumrejeshea utimamu wa mwili, kujiandaa na robo fainali.
Ukimzungumzia Pascal Msindo hapati nafasi kwenye timu yetu ya taifa, ila ni material ya timu ya taifa.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri? Hapati nafasi ila ni material ya timu ya taifa, ananyimwa nafasi na Mohamed Hussein kulingana na daraja ambalo alikuwa nalo. Lakini pia hata yeye ana ubora mkubwa. Kwa hiyo sikuona utofauti mkubwa kwenye ile eneo, zaidi niliona daraja la Mohamed Hussein ndio limekosekana. Sawa?
Ndio.
Na hata ukiangalia kwenye upande ambao Shomari Kapombe anacheza, ambao Mwaikenda ndio alifanya nini?
Alicheza
Alicheza, bado utaliona lile daraja, lakini kwenye eneo bado unamuona Mwaikenda ubora nao, lakini bado hajafikia daraja lile la Shomari Kapombe ambalo amelicement kwa muda mrefu sana. Kwangu mimi ukiniambia beki wa kulia bora kabisa nimewahi kupata kumshuhudia katika ligi ya Tanzania mzawa, Shomari Kapombe ana daraja lake la kipekee tangu limeanza kuangalia mpira.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ni miongoni mwa bora sana. Sio mnifahamu Momo? Kwa hiyo lazima hicho kitu naenda kukiangalia.
Nakuelewa vizuri.
Sasa ukirudi kwenye muundo wa timu, ile eneo la build up yao nimeshazoea wanafanya wakiwa na watu wawili chini. Mabeki, ma center back wawili, lakini mechi iliyopita walikuwa wako na watu watatu. Sawa?
Ndio.
Maana ule muundo mimi kwangu niliona umebadilika. Umebadilika kwa sababu Shomari Kapombe, Shabalala huwa wanakuwa advanced zaidi. Yaani huwa wanaanza kusogea, wako kwenye mwendo. Lakini ukirudi Mwaikenda alikuwa na stick zaidi chini, afu Msindo ndo anakuwa yuko nini? Kwenye mwendo. Kwa hiyo tayari ile shape ikawa imebadilika, ule muundo wa kwanza ile wa ile build up. Eneo la katikati kulikuwa kuna utulivu mkubwa kwa wale wachezaji wawili, wote walicheza kwa ufanisi mkubwa. Tempo ya mechi hakukuwa na kasi kubwa sana kwa sababu tofauti ukiwa na mtu kama Clement Mzize kasi yake. Umeelewa vizuri Momo?
Ndio.
Kuna wakati ana detect ile tempo ya mechi jinsi ilivyo kwa ujumla wake, eneo la juu anakuwa na kasi kubwa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kulingana na mahitaji ya mechi yenyewe, mwalimu alitaka wachezaji wengi wale waliocheza mechi back to back wapumzike ili kufanya mwili upate utulivu, na tumefanikiwa kupata hiyo alama na tumeandika records kwa upande wetu kama taifa.
Of course.
Tumejikusanyia alama nyingi kwenye historia, au sio?
Ndio.
Kwanza hatujawahi kushinda mechi ngapi? Tatu
mechi tatu,
Mechi tatu mfululizo.
mtawalia.
Ndio.
Tumeweza kushinda mechi tatu mtawalia, lakini pia tumeibuka kuwa kinara wa group. Umeelewa?
Ndio.
Kinara wa group ni kitu bora sana, na hii inatupa kama mtaji wetu sisi. Tunaenda kukutana sasa na Morocco tukiwa na record mbalimbali. Moja, tumekuwa kinara kwenye group letu kwa mara ya kwanza kwenye historia ya taifa letu. Umeelewa?
Ndio.
Ya pili, kutengeneza kushinda mechi tatu mfululizo za CHAN. Umeelewa? Cha tatu, kutengeneza clean sheet ngapi? Tatu kwenye kati ya mechi nne.
Tatu.
Hiyo rekodi nyingine. Sijui kama umeelewa? Kwa hiyo yote unazitazama hizo records ambazo tunakwenda, pia tumeruhusu bao ngapi? Bao moja tu
bao moja.
Bao moja katika mechi tatu.
mpaka sasa. Hizi ni records zote unazoziona tumezicement ndani ya msimu huu kwenye michuano hii ya CHAN.
Ndio.
Kwa hiyo tunakwenda tukiwa bora sana. Kwa hiyo hata wao Morocco wanapokwenda kuangalia zile statistics kwa maana ya takwimu zetu zinawaogopesha. Sawa?
Ndio.
Momo, siku zikibaki kadhaa hapa tutakuja tuchambue sasa namna ambavyo ile mechi itakuwaje
Yes, na tutarudi hapa tutawagusia kidogo kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana mjini. Vijiwe vya kidijitali maneno ni mengi sana. Timu ya taifa ya Morocco tutakuja hapa kuchagiza kwa uchache zaidi. Pengine timu ya taifa ya Morocco ni timu ya namna gani na kwa nini inatajwa kuwa ni tishio. Tutakwenda kutazama kwa ufupi njia gani ambayo timu ya taifa ya Morocco imeweza kupita, kundi lao lilikuwa la namna gani, kundi la Stars lilikuwa la namna gani na vitu kama hivyo, kupitia 0779 72 95 93 namba ya kutuma ujumbe mfupi. Anasema vipi Momo? Chikwete anasema nauliza vipi Feitoto mbona siku hiyo hakucheza dhidi ya Jamhuri ya Watu wakati wachambuzi wamekwisha tubainishia. Lakini from Pirates anasema mzee wa Lahoda Chemba anasema Momo mnatufurahisha sana, mchezaji anaye tarajiwa kutambulishwa pale Simba hapo baadaye saa 1:30 ni wa kigeni, akiwa anauliza hivyo. Hata sisi wenyewe tunasubiri, muda wenyewe ndio umetaradadi kabisa. Nafikiri wachambuzi watakuwa ni swala la muda tu kuweka mambo hadharani. Dogo Makali au Soa anasema waibihwa pale kwa Simba hii watakunywa supu ya paka. Desmond, unaifahamu supu ya paka?
Hiyo natamani kama ipo, natamani basi nije kunywa, maana sijawahi kunywa na ndo naisikia leo.
Basi tukirudi hapa nakupatia supu ya paka.
na utaenjoy.
Watu walioambiwa. Ndio maana mwanzoni kabisa nimehoji, mwanzoni kwa tunaanza nimehoji, mbona timu imefungwa hamsemi?
Na wewe
Wakati mwanzoni timu imeshinda mapema tu, Bajaba Kamba Lakini Jonathan Sowah aka Striker Force Kamba.
Sasa anahoji kwa nini hawajapewa taarifa kama timu imefungwa na hawajaposti kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Huyo ni mwanachama halisi wa Simba na shabiki wa Simba.
Mmoja shabiki wa Simba maarufu anahoji.
Na haki
Kuhoji ni haki ya msingi. Anahoji. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo amehoji mbona hatujawekewa ili waione timu yao na matengenezo yao yalivyo. Yaani Simba wanatengeneza wapi? Na wapi pamefanikiwa, wapi paja?
Lakini si ndo mnyama yuko jikoni anapikwa?
Desmond.
Naam.
Simba imewahi kuwa na mastreka watatu na wote walicheza kwa wakapata nafasi. Hapo unamuona Emmanuel Okwi. Sawa? Unamuona Kagere, unamuona Boko. Wote wakawa wanacheza kwenye mechi.
Hivi Mugalu alichelewa kidogo.
Mugalu akalichelewa.
Mugalu alikuja baadaye baada ya Okwi kuondoka.
Baada ya Okwi kuondoka. Baadaye ikawa ni Mugalu, Kagere, Boko.
Na Boko.
Sawa? Okwi kaondoka. Sasa hivi Simba unamsikia Jonathan Sowah. Jitu la mtumba kweli kweli.
Ndio.
The Beast.
Umeelewa? Alafu unamsikia yupo Mukwala.
Dese.
Dese Mukwala. Alafu unaambiwa Simba inamleta nani?
Mwingine.
Mwalimu. Huyu mwalimu anaondoka ligi yetu, amecheza mechi 11, kafunga goli 6, assist 1. Umeelewa? Mechi 11 kachangia goli 7. Afu Maxi pia. Sawa? Nzengeli, au sio?
Ndio.
Amecheza mechi, alimaliza msimu, alifunga goli 6. Afu Simba anamleta mchezaji ambaye alicheza nusu msimu, ana goli 6. Watu wa Simba wanaenjoy sasa hivi.
Vibaya sana.
Kila wakiingia kwenye kurasa wanasikia kuna mtu anakuja, wanaenjoy. Lakini watu wa Simba walikuwa wanatuharasi hapa. Mbona mtangazi? Mbona utoi update?
Sasa hivi wanashuka kama mvua.
Yes, kwa ukiangalia ile safu ya ushambuliaji ya Simba ile inatisha.
Yeah, of course.
Ila ukirudi kwenye eneo la backline
Tutarudi hapo, tutakuja kuanika hadharani pia nyota wa Simba ambao wanahusishwa timu ikiwa Cairo Misri, tutakuja kuwaweka hadharani wale ambao wanahusishwa. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Sports Junction 92.9. Hivi sasa ni saa 2 kamili za usiku.
ili kutoa fursa michuano hiyo ifanyike kwa ufanisi, basi ni kusogeza mbele kalenda ya kwetu. Kituo cha kusogeza mbele maana yake michuano hii itamalizika 31, sio 28.
Tarehe 28.
Michuano hii 28 wakati inamalizika, maana yake unabakiza siku chache kupata mwezi wa 9. Lakini ligi inaanza tarehe 16
16.
Ndio Septemba.
mwezi wa 9.
Ndio.
Kama ligi inaanza tarehe 16, tegemea hapa katikati bado kuna mechi ya ufunguzi wa ligi, sawa? Pre-season pia kuna wachezaji wengine walikuwa kwenye timu ya taifa bado hawajajiunga kwenye timu yako kuja kukop na wale wengine wapya. Kwa hizo ni sehemu ya changamoto. Ndio maana Simba kuifanya tarehe 10, naona wameangalia upande wa hiyo ratiba kwa haraka haraka kuweza kufix. Sasa sijajua litakuwa na ubora kiasi gani, kwa sababu nimepata kuhudhuria Simba Day kadhaa.
Ndio.
Umeelewa? Ya msimu uliopita pia nilipata nafasi ya kwenda. Kwa hiyo nataka ni kwa hii unapata nafasi ya kujua kwamba itakuwa na ubora kiasi gani kwa ratiba ilivyo banana.
Basi sasa hilo tutaendelea kulijadili. Simba Day bado muda upo, Septemba 10 ndo tukio rasmi lile la kila mwaka kwa mashabiki wanachama wa Simba kwenda kila msimu, si ndivyo eh?
Yes, kwani Momo, wewe hutaki kwenda kumuona Neo Maema?
Ndio. Kumbe nayo Maema naye yumo ndani.
Si anatajwa ni miongoni mwa zile tetesi zinazotajwa.
Ahmed Pipino.
Ahmed Pipino.
Yes. Mnasemaje?
Wanatajwa watu.
Ahmed Pipino naye yumo ndani.
Wanatajwa watu, Suleiman Mwalimu wanatajwa watu. Unajua hamu ni kutaka kwenda kuwaona hayo majina mapya. Lakini kuona kwenye hiyo mechi ya ufunguzi performance yake inakuwaje.
Ndio, majina mapya.
Unajua kila mmoja anapata hamu ya kuona wale wachezaji wapya tu.
Ndio.
Sawa? Wakati Yanga ilipocheza na Rayon Sports, watu walikuwa macho ya Watanzania ilikuwa kwenye majina mapya yaliyoingia kwenye kikosi.
Ndio. Yeah, huko sahihi.
Yani unaweza usiconcentrate na Andambwile ukaamua kumtafuta Musa Bara Conte yuko wapi, anafanya nini, ubora wake ukoje?
Musa Bala Conte. Na inatajwa wakati Rayon Sports wanatafuta timu ya kucheza nao katika tamasha lao, miongoni mwa vitu miongoni mwa mawazo walioyapokea kutoka kwa mashabiki wao ni kuhitaji timu ambayo inaleta, yani timu ambayo wataialika kuja kucheza ihakikishe na kuja na wachezaji wao pendwa. Maana yake ni kwamba wachezaji pendwa ni pamoja na wale ambao wamesajiliwa, kitu ambacho kitafanya mechi hiyo ifuatiliwe kwa wingi zaidi. Kwa hicho ambacho nakizungumza ni kweli 100% watu wanahitaji kumuona Sio Pilipili Kamara, unahitaji kumuona Yakubu Selemani au vipi?
Yes, kama anakuwepo kwenye kikosi ama watu wanataka kumuona Mohamed Bajaba.
Ndio, fundi.
Huo fundi umeutamka wewe.
Monster anajiita Monster.
Fundi.
Simba waliwahi kuja na Duncan Nyoni. Ile monster unaizungumza wewe, Duncan Nyoni miongoni mwa wachezaji walioitwa monster, sio?
Ndio.
Alitoka Zambia, alikuwa mnyama kweli kweli, sawa?
Ndio.
Alipofika watu wakaanza kusonya, sawa? Mimi nimeshuhudia walikujaga wachezaji wenye majina walitajwa watakuja kuja kuleta jambo jipya, umeelewa?
Ndio.
Lakini ikashindikana pale ndani ya Simba. Kuna mtu alikuwa anaitwa Lino Masombo. Umeelewa? Wakina Mbiavanga. Unamkumbuka walikuja Simba wakija wameletwa na hype kubwa, Nkanu Mbiavanga. Sijui uliwahi kumsikia Mkongomani huyo, kina Lino Masombo. Lakini alipofika hapa mambo yakawa ndivyo sivyo. Akaja mchezaji mmoja hivi aka Papando kama nakumbuka, Papendao, unakumbuka eh?
Papendao.
Alikutoka na power bank. Kuna watu kuja kumsachi kwenye jezi yake hivi.
Yule
PDE hapa au vipi?
Akakutwa na power bank.
alikuwa na vituko kwenye mechi ya Kariakoo Derby, alivaa viatu vimechanika. Papendao. Yaani ile ilikuwa ni kawaida kwenye lifestyle yake, ni mtu ambaye anapenda sana comedy sana. Ndio maana wachezaji walikuwa wana enjoy sana wakimuona kambini, uwanjani pia, au mwenyewe ukimuona kama ni mchezaji ambaye ndio mara ya kwanza unakutana naye, basi mwenyewe utafurahi. Ndio maana Power Bank.
Kwa hiyo hata ile nini power bank ni sehemu ya vituko vyake.
Ya, inawezekana ni imani tu ambayo wamekuwa nayo.
Bana mnyama kafungwa alafu hamsemi.
Mnyama ngapi?
Kapigwa chuma 3-4.
Kapigwa na timu gani?
ENPP ligi kuu ya Misri.
Inashiriki ligi? Mimi kuna wakati unajua timu zinapokwenda pre-season zikiwa ugaibuni huko huwa tunapata taarifa nyingi sana.
Ndio.
So nimekaa kwenye kijiwe Sam hivi nikasikia mwanangu kuna timu imefungwa na madereva taxi. Nikasema sasa na usajili wote huo. Hiyo kwa msimu uliopita, lakini sasa sijapeleka kwenye msimu huu bana, au sio?
Ndio.
Ukanikaanga mbele za wana. Hiyo ilikuwa ni msimu uliopita.
Kwani ulizungumza huo msimu uliopita?
Si inategemea na reference inatakiwa itolewe saa ngapi na muda gani na ni lini.
Kwa nini umekuja kuizungumza msimu huu?
Simba si imefungwa? Simba ikifungwa si unazungumza, ikishinda unazungumza, au sio? Simba
Inatajwa imefungwa na ubalozi.
imefungwa na wachezaji kutoka ubalozi. Yes, unajua nikwambia kitu kimoja Momo.
Ndio.
Raha ya utani wa jadi wa Simba na Yanga ndio hizo, au sio?
Of course.
Mara kadhaa mimi nachokifahamu kwenye kitaalamu pre-season, timu ikifungwa kwenye pre-season kuna wakati mwalimu anayaona makosa zaidi, umeelewa?
Na anajua rekebishaji.
Na anajua arekebishe kuliko timu ikishinda. Umeelewa? Timu ikishinda inawezekana kuna maeneo ambayo umefanya makosa mengi lakini wapinzani hawajatumia huo mwanya, inaweza isikustue wewe kuenda kufanya marekebisho. Sawa?
Ndio.
Kumbuka katika goli 4 ambazo Simba amefungwa, goli 2 zimepatikana kwa changamoto ya mkwaju wa penalty. Umenielewa? Yaani Simba, yes.
The Rock.
Simba ameconcede penalty 2 kwenye mechi hiyo.
Ndio.
Si umenielewa Momo? Kama ameconcede penalty 2, matatizo ya Simba msimu uliopita yalikuwa yanatokana na back pass.
Anakuelewa vizuri.
Simba msimu uliopita kwenye ligi kuu amefungwa goli ngapi?
Goli 13.
Goli 13. Kati ya goli 13, umeelewa?
Ndio.
Goli 6 zilitokana na makosa ya back pass. Yaani Simba amepiga back pass, umeelewa? Pasi yao ikawa fupi, umeelewa? Wapinzani wametengeneza ile mtego wao, wakanasa ile pasi, wanakwenda kuadhibu Simba. Sawa? Sasa kwa sababu hii mechi imechezwa gizani sikuiona, nilitamani nione hizo penalti 2 ambazo Simba wameconcede zilisababishwa na makosa ya aina gani, ili nione kama mwalimu amekwenda pre-season lile kosa ambalo ama tatizo lilikuwepo msimu uliopita limepata tiba.
Zimetengenezwaje?
Ndio maana ya kwenda pre-season. Sio maana unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwenda kutengeneza uwiano. Mchezaji ambaye alichangia goli nyingi za back pass hayupo kwenye kikosi msimu huu, ambaye ni nani?
Chemalon Fondo.
Che Malone Fondoh, au sio? Unatarajia kwamba mchezaji ambaye ameingia kwenye lile eneo, umeelewa, atacheza kusekiwa zaidi lile eneo, sio kama Che Malone ambaye alikuwa anafanya riski zaidi kwenye lile eneo, kwa sababu yeye alikuwa kwenye eneo ambalo anatakiwa kucheza kwa tahadhari kubwa. Yeye anaamua kucheza akiwa
Amerelax.
amerelax, anaamua kupiga pasi za kawaida sana, lakini anaweza akaamua kupunguza kwenye eneo ambalo alistahili kupunguza. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wakaanza kuwa wanaanza kumuimba Chamou Karaboue ambaye alikuwa mara nyingi hapati nafasi, akaanza kuimba kwa sababu unamuona yuko serious zaidi, huwezi kumuona anapiga pasi
Ya nyuma.
pasi zile za nyuma. Sasa nataka ni kama ile mechi isingechezwa gizani, Umeelewa? Lingechezwa hadharani ningeweza kuangalia lile eneo.
Mambo yangekuwa vizuri zaidi.
Nimeona mjumbe mmoja anajaribu kumtafuta hapa, mshabiki mmoja wa klabu ya Simba anaitwa Agi Simba, maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio maarufu sana. Ndio.
Yeye amehoji kama Simba ilishinda mechi iliyopita mkafanya nini?
Tukaambiwa.
Na wewe mumu